إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah anna ar-rasul alayhi salatu wassalam qala walladhi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'a hatta yamurra ar-rajul bil-qabr fayatamarraghu alayhi fayaqulu ya laitani makana sahibu hadha al-qabr wa laysa bihi ad-din illa al-balaa. Ndugu zangu katika imani, nimeanza na utangulizi wa hadithi adhim iliyopokelewa na Imam Muslim, hadithi ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Abu Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah tabaraka wa taala, ambaye nafsi za waja wote baina usbu'aini min asabi arrahmani tabaraka wa taala, ziko katika ufalme wake, katika vidole vyake viwili. Yusarifu kaifa yasha, Allah anaziendesha anavyotaka yeye. Mtume anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake yeye, ambaye ni Allah. Anasema la taqumu saa, haitosimama kiyama, haitofika wakati wa kiyama, hatta yamura rajul bilqabr, mpaka itadiriki mtu atapita pembeni mwa makaburi, fayatamaraghu alayhi, atakwenda pale Atalisogelea kaburi, ataliinamia, ataliendea pale, alishike, pengine alikumbatie. Kwa nini? Fayaqul, atasema ya laitani makana sahibu hadha alqabr, dah, natamani lau mimi ndio ningelikuwa nimo ndani ya tumbo la kaburi, lau mimi ningelikuwa ndani ya mwanandani, lau mimi ningelikuwa nimezikwa, lau mimi ningekuwa katika maisha ya barzakh. Walaisa ma bihi din illa albala, sio kwa sababu ya misukosuko, pengine labda katamani ni kwa sababu dini imemuelekeza hivyo, au mafundisho ya Mtume yamemuelekeza hivyo. Hapana, atatamani ni kwa sababu tu ya misukosuko, mitihani ambayo anayokutana nayo, mitihani ya changamoto mbalimbali, ima maradhi, ima kufilisika, ima kuuguliwa, ima kadha wa kadha wa kadha, katika mitihani alokuwa amepewa kiulimwengu na Mola wake. Kwa kuwa tu katika hali hizo, na ndiyo akhiri zamani ambayo iliyokuwa imetajwa, ndiyo akhiri zamani hii ambayo mimi na wewe leo tunaishi. Imejaa kila aina ya fitna, kila aina ya hujuma, kila aina ya mabalaa, mpaka wakati mwingine unakumbuka dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa idha aradta alfitnatan fi ibadik faqbidhni ghaira almaftun. Ewe Allah, ikiwa unataka kuugharikisha umma, basi nifishe, niondoe kwenye ulimwengu kabla mimi sijafitinika. Kila ikiondoka siku inayokuja ina shari zaidi kushinda ile ambayo iliyokuwa imepita. Walihadha ya ikhwani wa ahbabi fillah, nimetamani khutba yangu ya leo hasa Allah aijalie tuifanyie kazi. A'dhamu alwasiya fi tarikh albashar, usia mzito katika tarehe ya Uislamu inayotoka wasia huu min sayyid alawwalina wal akhirin alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na wewe ndugu yangu katika imani, ukitaka kufaulu, ukitaka kusalimika, ukitaka kuheshimika na kujiheshimisha, shikamana vizuri na muongozo alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam Tirmidhi min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hii karibu msikiti mzima wamehifadhi hadithi hii. Mtume anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, ewe kijana. Wa huwa ibnu ammihi, ni mtoto wa ammi yake. Anaambia ya ghulam, ewe kijana. Wakati huu Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha maneno haya Ibn Abbas. Ibn Abbas umri wake miaka 9 kuelekea miaka 10. Inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha maneno, nakufundisha maneno, kalimatin, maneno yatakayokusaidia katika dunia yako na akhira yako. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha yahfadhuk. Ewe kijana, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi.
Ona wasia uliokuwa mzito huu ambao Mtume anamfundisha Ibn Abbas na ndio anaufundisha umma wake. Umma huo ni mimi ninayezungumza na wewe ndugu yangu katika imani. Ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Wewe Muislamu, katika zama hizi ngumu unahitaji kuwa chini ya kuhifadhiwa na Allah katika maisha yako. Hakuna anayeweza kunusuru ila Allah peke yake. Muhifadhi Allah katika yale ambayo alikuwa amekuamrisha wewe. Hifadhi macho yako, usiangalie mambo ya haramu. Hifadhi mikono yako isishike haramu. Hifadhi miguu yako isiendee haramu. Hifadhi masikio yako yasikilize mambo ya haramu. Hifadhi ulimi wako ili usiseme yaliyokuwa ya haramu. Uhifadhi moyo wako ili Allah akiuangalia moyo wako anaukuta moyo ambao uliokuwa umesalimika. Wakati Allah anakupokea siku ya Kiyama, anaukuta moyo wako, moyo uliokuwa mweupe. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Anaukuta Allah moyo uliokuwa mweupe, moyo usiokuwa na hikdi, moyo usiokuwa na chuki, moyo usiokuwa na hasad, moyo usiokuwa na wivu wa kijinga, moyo ambao uliokuwa umesalimika, moyo ambao ukiutazama una nuru ya imani. Ukiweza kuhifadhi hivyo mipaka ya Allah, utamkuta Allah. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Ukiweza kusalimika, ukaisalimika katika mambo ya dini, ukaishi katika mipango aloiridhia Allah, utamkuta Allah. Fallahu khairun hafidhan, Allah ndiye mbora wale wenye kuhifadhi. Wa huwa arhamur rahimin, na Allah ndiye mwingi wa huruma kwa waja wake. Angalia ndugu yangu katika imani, wa min asma'illahi alhusna, katika majina mazuri ya Allah Al-Hafidh, mwenye kuhifadhi waja wake. Ni jina ambalo sio lazim mutaaddi. Anawahifadhi waja wake, anawapenda, anawahurumia. Ni kina nani? Walioelekea kwa Allah. Ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Allah naye Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah kwa yale anayoyataka, utamkuta mbele yako. Kila hatua ambayo wewe unanyanyua mguu wako unakuta chini ya ulinzi wa Allah. Hatupendani Waislamu, utaona wamoja wameshikamana, ukiangalia msikitini swafu moja, swafu ya pili, lakini mpe mgongo. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utaona wamoja, kumbe subhanallah, mioyo iko mbali, haipendani. Sasa ili uwe chini ya kuhifadhiwa na Allah, elekea kwa Allah, utamkuta Allah ndiyo ambaye mlinzi wako wewe. Wa idha sa'alta fas'alillah, ukimwomba Allah, ukiomba katika mambo yako muombe Allah. Acha kuelekea kwa waganga, acha kuelekea kwa mashayatin lins, elekea kwa Allah. Angalia ndugu yangu, dua imegawanyika sehemu mbili, ad-dua al-ibada wa dua al-mas'ala. Dua ya ibada ambayo ni kufanya amali kwa vitendo, na dua al-mas'ala ya kumwomba Allah. Dua ya mas'ala ya kumwomba Allah, hakuna wasita baina ya mja na Mola wake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Angalia nafasi uliopewa adhim na Allah, wakuuliza waja wangu kuhusu mimi Mola wao ambaye ndio niliwaumba, nilioendeshea mambo yao, ambao uhai wao, kifo chao, maisha yao, riski zao, zote hizi ziko chini ya ufalme wangu. Anakuambia wewe, wa idha sa'alaka ibadi anni, ewe Muhammad, hao waja wangu wakuuliza kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu zaidi na wao. Leo Waislamu tuko karibu na Mola wetu, tunamwelekea Mola wetu, au dunia ndio imetushughulisha? Allah subhana yanzilu rabbuna tabaraka wa taala idha baqiya thuluthu al-layli min al-akhir, hadithi ya Abi Hurairah inda Muslim. Allah mwenyewe anateremka usiku kwa waja wake inapobaki thuluthu al-layli min al-akhir, usiku wa mwisho. Allah kwa dhati yake anasema man yad'uni, nani aniita hivi sasa? Man yasaluni, nani ananiomba? Man yastaghfiruni, nani anataka msamaha? Wako wapi viumbe? Wako wanakoroma wakati huo, kwa sababu wamechelewa kulala kwa sababu ya tamthilia, wamechelewa kulala kwa sababu ya mipira, wamechelewa kulala kwa sababu ya dunia. Muda ambao wanataka waongee na Mola wao, wao wanakoroma. Allah anasema man yasaluni, nani anayenitaka masala yake, shida zake nimpe muda huu. Muislamu gani anakumbuka wakati huo? Kisha unasema bwana, hali yangu mbaya, maisha matafu, mimi mbona sielewi, mbona kichwa changu hakikai sawa? Hakikai sawa kwa sababu Allah anakuita, we uko mbali na Mola wako. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mwelekee Mola wako. Allah aliyefungua milango kwako, Allah kafungua milango kwako, anataka wewe umuite akusaidie akupe, lakini wewe unamkimbia Mola wako. Bahati mbaya, Allah ndio mwingi wa shukurani. Allah hakutangazi, akusaidia. Yeye ni Ghani al-Hamid. Anakwambia ukitaka msaada njoo kwangu, lakini sisi tumeghafilika. Ndugu yangu katika imani, katika wasia huu ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas na anaombia umma wake, wa'lam law anna al-umma ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak. Yaqini hii ambayo wewe Muislamu ibebe katika moyo wako, umma mzima lau utakusanyika we kwa ajili yako ili wakunufaishe wewe, wakupe wewe hazina ambao wao wameikusanya kwa ajili yako, Mtume anasema hawatokupa ila lile ambalo Allah alokuwa amekuandikia. Ukifahamu hivyo, kwa nini upapatike usio una yakini na kumtegemea Allah? Ikiwa umma utakusanyika wakunufaisha wewe, hawana mamlaka kunufaisha wewe ila kwa lile ambalo Allah kaliandika kwako wewe. Walau ijtama'at ala an yadhuruka bishay'in, lau kama umma utakusanyika ili wakudhuru wewe, wakudhuru wewe. Walau ijtama'at ala an yadhuruka bishay'in lam yadhuruka illa bishay'in kad kataba Allahu alayk. Hata kama umma utakusanyika ili uje ukudhuru wewe, hawana uwezo wa kudhuru ila kwa lile ambalo Allah alokuwa amelipanga. Wewe Muislamu, ukisikia maneno haya yanatoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, papatiko la nini katika maisha ya ulimwengu? Kwamba riziki yangu alioandikia Mola wangu ndio nitakayoipata, na hakuna anayeweza kunidhuru katika mgongo wa ardhi ila baada ya qadha na qadari ya Allah. Allah akisema adhurike atadhurika, akisema usidhurike, hata wafanye nini hawana mamlaka ya kudhuru wewe. Ndio maana Allah anawakumbusha katika vita vya Uhud, in yansurukumullah fala ghaliba lakum, ikiwa Allah atakunusuruni nyinyi hakuna anaweza akawashinda nyinyi. Wa in yakhdhulukum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi, ikiwa Allah tawaacheni akawaacheni mkapigwa, ni nani anaweza kuwanusuru kama sio Allah? Wa ala Allah, basi kwa waumini falyatawakkalul mu'minun, waumini wamtegemee Allah. Ishi kwa kumtegemea Allah, ndugu yangu katika imani. Falquwatun ala quwwa, nguvu ya mtu katika imani yake, nguvu ya kweli, fi tawakkulu ala Allah, ni Muislam kumtegemea Mola wake. Anasema Ibn Qayyim rahmatullah alayhi katika kitabu Zadil Ma'ad, anasema man sarrahu, qala ba'dhu salaf, wamesema waja wema waliokuwa wametangulia, man sarrahu an yakuna aqwa nas falyatawakkal ala Allah, yoyote anayetaka kufurahi awe mwenye nguvu katika jamii amtegemee Allah, amtegemee Allah katika maisha yake yote. Aqwa nas man tawakkala ala Allah, mwenye nguvu kwa watu ni yule ambaye moyo wake unamtegemea Allah. Fa inna man tawakkala ala Allah kafahu, mwenye kumtegemea Allah, Allah anamtosha. Fa inna man tawakkala ala Allah kafahu wa nasarahu ala kulli man adahu, na Allah tamnusuru kwa kila adui yake. Wakhtassa lahu mimman adhahu, na Allah atamlipia kisasi kwa kila yule ambaye mwenye kumuudhi, yule ambaye mwenye kumtegemea Allah, kwa sababu Allah anasema waman yatawakkal ala Allah wakafa billahi waqila, watawakkal ala Allah wakafa billahi waqila, mtegemee Allah. Waman yatawakkal ala Allah, na yule mwenye kumtegemea Allah, mwenye kumtegemea Allah, wakafa billahi waqila, inamtosha kwa Allah kuwa ndiye mlinzi wake. Rabbul mashriqi wal maghrib, Mola ambaye ndiye wa mashariki na ndiye Mola wa magharibi. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Fattakhidhhu waqila, mfanyeni kuwa ndiye mlinzi wenu. Umma huu leo, umma wa Kiislamu, udhaifu tuliokuwa nao, unyonge tuliokuwa nao ni kwa sababu tu ma indana, hatuna al-i'timadu ala Allah, kumtegemea Mola wetu. Ndio maana tunachukiana hata katika milango ya riziki, tunachukiana katika milango ya riziki. Lakini waja wema waliokuwa wametangulia walifahamu kwamba riziki zao zinatoka kwa Allah. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema tawakkaltu fi rizqin ala Allahi khaliqi wa ayqantu anna Allah la shakka raziqi wama yakunu fi rizqi wama yakun min rizqin falaysa yafutuni walau kana fi qa'i albihari awamiqi sayati bihi Allahu alazim bifadlihi. Subhanallah. Imamu Shafi'i anasema tawakkaltu fi rizqin ala Allahi khaliqi, nimemtegemea Mola wangu katika riziki yangu, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wangu, kaleta katika ulimwengu, katoa dhamana ya riziki yangu. Tawakkaltu fi rizqin ala Allahi khaliqi. Leo Muislamu unamtegemea Allah. Ndugu zangu, nataka nipige mifano michache ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani uone waliopita. Mimi na wewe tunajifunza vipi?
Tunajifunza vipi kwa wale waliokuwa wamepita? Ndugu yangu, si tunasomewa ndani ya Qur'an Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman, kipenzi wa Allah. Ibrahim alivyoamrishwa na Allah amchukue Hajar mke wake ampeleke Makka, akamchukua akampeleka Makka pale. Wakati anamchukua Hajar, Hajar ana mtoto mdogo ambaye ni Ismail, cha kubebwa mkononi, cha kubebwa mkononi. Anakwenda Ibrahim na mke wake Hajar, huku Ibrahim amembeba mwanaye. Ibrahim umri umeshaondoka, anamwangalia mwanaye na amri ya Allah anaenda kuitekeleza. Anakwenda mpaka Makka, vilima vya Makka. Wakati huo anafika pale, Ibrahim anamkabidhi Hajar mtoto Ismail, kisha anageuka. Ibrahim anawapa mgongo. Roho ya kibinadamu, ubaba unamwingia, huruma kati ya mume na mke inaingia katika moyo wake, lakini amri ya Allah ya kwanza, anawapa mgongo, anaondoka. Hajar ameelewa katika nyumba ya Ibrahim, anamwona mume wake anaondoka, anampa mgongo. Angalia ndugu zangu, mfano huu mnaupiga, angalia jinsi gani ya kumtegemea Allah. Ibrahim anaondoka, Hajar anamwita Ibrahim, ya Ibrahim. Ibrahim hageuki, kwa kuwa mwanamke amelelewa katika malezi ya dini, nyumba ya Mtume, akafahamu Ibrahim hapa kuna jambo la shani ya Allah. Alimwambia, ya Ibrahim, Allah amaraka bihadha. Ibrahim, Allah ndiye amekuamrisha juu ya jambo hili. Kafahamu kwamba hapa kuna amri ya Allah. Ibrahim hakugeuka. Aliposema tu naam, ndio neno lake lilikuwa hivyo. Angalia mwanamke mwenye kumtegemea Allah, alisema idhan lan yudhi'ana Allah, kama ni hivyo Allah hawezi kutuacha hapa. Angalia bonde lile limejaa wanyama, hakuna mti wowote angalau una matunda, hata chakula wala maji. Ibrahimu anaondoka mpaka juu huko, ananyanyua mikono, familia yake ameiacha sehemu ambapo jua, mvua, vyote pale. Rabbana inni askantu dhurriyati min wadin bighairi dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. At-taqwa wa tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah. Mwanamke alijua Allah yuko pamoja na yeye. Toka na wake zetu hawa, waache soko la Kariakoo mchana, wanapita watu, mwache afu ondoka muda wa masaa mawili, kama haijawa sababu ya talaka. Angalia thiqa ma Allah, thiqa ma Allah. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu, unapoisoma Qur'an, fungua katika Qur'an surati Tauba, unakuta kipengele cha aya idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Angalia jinsi gani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatufundisha wanafunzi wake jinsi gani ya kumtegemea Allah katika hali zetu. Mtume ameondoka na Abu Bakar, wanakwenda Madina, lakini wametoka kwa kujificha, wameingia katika jabali, Jabal Hira. Makuraishi wametangaza, tukipata kichwa cha Muhammad, sawa amekufa au kiwa hai, yule atakayetuelekeza tunampa ngamia 100 wekundu. Ndio wenye thamani kubwa sana kipindi.
Wanakwenda kutafuta athari, wamekimbilia wapi? Wanakwenda mpaka wanafika kwenye jabali lile, wako hapo. Ndugu yangu katika imani, Mtume na Abubakar wamo ndani. Abubakar anamwambia Mtume, ya Rasulallah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarna, ewe Mtume wa Allah, lau mmoja wao akitazama tu katika nyayo zake, katika miguu yake, anatuona ya Rasulallah. Mtume anamgeukia Abubakar, anamwambia, ma dhannuka ya Aba Bakar, ithnaini Allahu thalithuhum, nini dhana yako ya Abubakar? Watu wawili, watatu wao ni Allah. La tahzan inna Allaha ma'ana. Wakati mgumu huo, wakati mgumu, na ndio nusra ya Allah inakuja kutokea hapo. Wao wenyewe wanasema hapa haiwezekani mwanadamu akaingia hapa, wanageuza, wanaondoka. Mafundisho tunayoyapata, mtegemea Allah hata ule wakati mgumu katika maisha yako, kwa sababu pale pagumu ukiuelekeza moyo wako na Allah, ndiyo hapo nusra inaingia hapo. Ndugu yangu, si mnakumbuka ndani ya Qur'an Musa alayhi salatu wassalam ameondoka na Bani Israil kabla hawajavuka maji. Yandhuru Musa warahum, Musa anaangalia nyuma, jeshi Firaun wa Hamana, vumbi natimuka, weusi wa jeshi unakuja. Unakuja kwa ajili ya nini? Kuja kummaliza Musa na watu wake katika Bani Israil. Musa anaangalia mbele yake bahari, kisha Musa anawageukia Bani Israil, na wao wanajua yaqini Firauni anakuja kuwamaliza, kuwaua, kuwamaliza. Ndugu yangu katika imani, watu Bani Israil wanaambia Musa, inna la mudrakun, tumefikiwa, tunaangamia, tunauawa. Angalia yaqin, al-i'timadu ala Allah. Musa anawaambia kalla, hapana, inna ma'i rabbi sayahdini, na Allah minna Allah, Allah ataniongoza, atanipa njia. Angalia pale pagumu katika maisha yako, elekeza.